Ufahamu hata kidogo wa dunia iko wapi? Na jibu tunalolipata huenda ikawa hawa hawana kabisa ufahamu wa mahali dunia iliko, kwa sababu angalia yale makosa wameyafanya toka walipojiapisha mpaka leo ni zaidi ya makosa 15 wanayafanya. Leo wanalisema hili, kesho wanajicontradict kwa yale walioyasema. Tena wanasema hili, ile siku inayofuata wanajicontradict kwa wanayoyasema. Kwa hivyo wewe hata kama ungekuwa hauna haja ya kuandamana, kwa mfano, ungeliweza kweli kuona kuna future katika miaka 5 sasa ukampatia mtu kama huyo miaka 5 atawale. Then baada ya miaka 5 maisha ya watu yatakuwaje? So unaona unakosa jibu. Nao kama wewe ni Mtanzania wa kweli, lazima uwe unakosa majibu kama sisi. Na kama unakosa majibu kama sisi, swali ambalo ni swali la dharura hapa ambalo sasa lazima tujiulize, je, tuwaachie? Wewe Mtanzania halisi, jibu utakuwa nalo, utasema hapana. Miaka 60 tumekuwa tukiachia, miaka 64 tumekuwa tukiwaachia tu. Baba zetu waliwaachia tu, wakaja sijui nani zetu nao wakawaachia tu, wakaja sijui nani. Kuna watu wengi tu, vizazi kadhaa na kadhaa vimepita vikiachia, vikisema labda kutakuwa na mabadiliko, labda siku moja tutaishi maisha mazuri. Lakini kitu ambacho hawakukijua ni kwamba maisha mazuri hayawezi kupeanwa na chama ambacho kina tendency ya dictatorship. Chama chenye tendency ya dictatorship lazima watu wawe wafanye kitu tunaita deliberate decision kukitoa katika madaraka. Na kukitoa katika madaraka sio kwa kupindua hicho chama kwa kupigana vita vile labda Kongo wanafanya, vile labda South Sudan wanafanya. Hapana, Tanzania hatuendi kupigana vita. Tanzania tunaenda kuangusha serikali kwa kuandamana. Ziko serikali nyingi sana duniani zimeanguka kwa wananchi tu kuandamana, kukaa na kusema hatutaki, hatuendi nyumbani, hatuendi mahali, vitu vikakuwa paralyzed. Baada ya siku kidogo unasikia rais amejiuzuru. Baada ya siku kidogo nasikia rais amenyopolewa na mandege, ametoroshwa, ameenda mahali fulani. Serikali ina collapse. Kile tunachohitaji ni kuchoka. Unasikia kuchoka, kunyonga, kufanya mahali ambapo kuwa kunaleta pumzi kwa hicho chama. Vile vyanzo vya mapato vinavyoleta pumzi ambavyo wanavitumia kwa manufaa yao, tuvizibe pumzi zake, tuzibe. Ndio maandamano maana yake. Choking everything. CCM iko kwa disposal yao, everything. Ni huko airport, yes, kaa hapo, hakuna mtu atakuja, hakuna mgeni labda awe ni mgeni mjinga. Wewe huwezi kwenda katika taifa unaona kuna maandamano. Huko ni bandarini, yes, tunaenda tunakaa hapo, hakuna ndege inakuja, hakuna container inatolewa, hakuna chochote kinaendelea. Na this time ni ukweli, Samia kama anasikia maneno najua anasikia kwa sababu nilimsikia jana akisema, nilisikia mmoja wa waandalizi wa hayo maandamano akisema ako kule ng'ambo, akisema tupeleke tarehe 25 Disemba. Kwa hivyo anasikiliza, na kama yeye asikilizagi mwenyewe basi anapelekewa, basi na wanaompelekea si wako kwa hizi live. Kama yuko hapa brother anapelekaga haya maneno haya. Mimi naitwa Edward Shesha Luzwilo, mimi ni Msukuma kutoka Shinyanga. Sawa, nasema hivi, Tanzania yote hatumtaki mtu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Hatuitaki chama kinaitwa CCM, Chama cha Mapinduzi. Tunataka kuandamana tarehe 9 kukiangusha Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwa kuandamana kwa amani. Kama hamjawahi kuona kama maandamano ya amani yanaweza kuangusha chama na nchi, basi mtaona tarehe 9.
Tarehe 9 mtaona, si nyinyi mko hapa, mtaona.
Ndo mmepotea basi wenyewe sijui
Nyinyi mnajivunia bunduki, bunduki hizo mnazobeba, risasi hizo mlizobeba, mlizozitumia kupigia ndugu zetu, kumpiga yule dada yetu alikuwa mjamzito, mkatulia ndani yake.
niko chini
Yule alikuwa ni waziri mkuu wa Tanzania.
nikwambia zako hizo balaa.
Huyo dada alikuwa amebeba waziri mkuu, huyo dada alikuwa amebeba daktari, huyo dada alikuwa amebeba mkurugenzi wa kampuni fulani, lecturer, msomi fulani.
Wanakumbongana sababu mtu.
Huyo dada mmetupatia hasara, mkakimaliza kiumbe kwa uchungu sana.
Shwari basi barida inakuwaje?
Kiumbe hicho ndani ya huyo dada hakikustahili kufa kifo kama hicho.
Nakusikia sasa. Sasa itakuwaje?
Nyinyi ni washenzi.
Bado ina kelele, bado ina kelele.
Wewe uliyeko hapa unanisikiliza, enda ambia huyo mama yako kumama mamake mshenzi na amelaaniwa na Mungu.
Tangu mchana basi ilikuwa.
Na sisi tunamlani, tumevua manguo, tumeinamisha mikundu yetu kumwelekeza mahali aliko.
Hebu kata upige.
Amelaaniwa, malaya mkubwa. Unampigaje mtoto mdogo ambaye hajazaliwa? Wewe una akili? Tofauti yako na Hitler ni nini? Tofauti yako na simba ni nini? Hata simba hawezi kuua mwanamke mwenye mjamzito.
Wala. Sasa hii basi nitakupiga.
Wewe mwanadamu na akili kamili unaamrisha watu wauawe.
Sasa imetulia.
Ndilo hizo sababu zinatufanya tukasirike, tutoke tuitetee nchi yetu.
Bana amepotekana amejulikana. Anaambia Mavenge, anashangaa Mavenge amekuja mambo ya Mavenge.
Tukaiacha kwa miaka 5 kwa mikono ya mtu muuaji kama wewe.
Angeweza nikatumia picha nikasema hizi picha hata nikajaza.
Miaka 5 nani atakuweko? Miaka 5 mimba ngapi utazipiga? Miaka 5 watoto wangapi wa miaka 5 utawaua?
Wala.
Hatukutaki vibaraka nyinyi machawa mko hapa, mwende mumwambie huyo mama yenu tumesema hatumtaki na hakuna kitu atafanya.
Anaambia Pambe, lakini ni mtu mwenye mamake alitoka
Tunamtoa tarehe 9. Tarehe 9 tunaenda kuparalyze, kusimamisha uhai unaowafanya mpate pesa, mjinufaishe, mtupige risasi.
hiyo.
Basi tarehe 9 andaeni risasi za kutosha, maana hatuogopi.
Oh,
Tunaenda kuikomboa nchi yetu. Now, kama unataka ukweli kuridhiana na sisi, muda tuliokupatia wa kuridhiana umekwisha kupita.
oh, walai.
Umepita.
Noma mzee. Sasa ulimpata vipi?
Kile kinachoweza kukusalimisha wewe, vunja serikali yako hii puuzi, serikali yako hii ya wizi, serikali yako bandia ivunje, ivunje baraza la mawaziri, vunja bunge, alafu toroka.
Ah,
Basi sisi hatutakuwa na haja na wewe, bora tumechukua nchi yetu, tunataka tujiongoze, tuirudishe hadhi ya Tanzania.
ah. Alimtena hata sijamtazama.
Tanzania ndiye aliyekuwa mfalme wa Afrika wakati wa uhuru.
Ni ile siku bonga bonga.
Ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania taifa hili letu, wakati wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Tanzania iliwahosti wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini, wapigania uhuru wa Msumbiji, wapigania uhuru wa Zimbabwe, wa Mozambique, wapigania uhuru wa nusu ya mataifa ya Afrika walikuwa hosted hapa Tanzania, Tanganyika.
Alisema yeye mwamba akapitia huku huku mzee. Noma. Mzee John tulipata uko hapo. Huyu namwambia Rili amecheka kweli. Anasema huyu eh,
Wimbo wetu tunaouimba, wimbo wetu tunaouenzi, wimbo wa taifa, hiyo ilikuwa ni zawadi ya wapigania uhuru wa South Africa walitupatia.
naambia cheka huyu atakutumia hizo voice.
Wao wanaimba huko kwao, wakaubadilisha huo wimbo, wakasema tunawapatieni kama zawadi.
Balaa mzee.
Mungu ibariki Afrika.
Eh,
Mungu ibariki Tanzania. Wabariki viongozi wake. Hakuna Mungu anaweza kumbariki kiongozi.
simu wako hapa. Uko na mtandao kwa nini?
Wewe mwanamke unasimama pale, wewe malaya, unasema wimbo wa taifa upigwe, wimbo wetu mtakatifu, wimbo mtukufu, wimbo wa maana, zawadi kutoka kwa wapiganiaji uhuru, wakombozi wa taifa la South Africa, waliotupatia tujivunie nao, wenye gani melody nzuri na maneno matamu yanayosema wabariki viongozi wake.
Eh, tumia kusikiza utacheka.
Mungu mgani? Unless ni shetani.
Mungu gani anabariki kiongozi anayefumua matumbo ya mama wajawazito? Wewe ni Herode. Watanzania, tarehe 9 tuidefine nchi yetu.
Mwambie afanye zote huyo.
Msiumizwe na maneno ya ujinga yanayotolewa kule. Ngojeni niwaambie.
Mwambie afanye na zote hiyo hiyo.
Leo hii nimemsikiliza kwa umakini ule msemaji, sijui ndio wa jeshi la CCM huyo, nimemsikiliza kwa makini sana. Mimi nilikuwa kule JKT na wengine wetu hapa mlikuwa JKT. Mnaelewa kile tulichofundishwa JKT kwa mwaka mmoja.
Mnyama wote tumehepa sasa
Kitu cha kwanza tuligawanyishwa tulipokuwa JKT makundi mawili.
Bwana, mimi nimebakishwa hapo peke yangu na
Tukawekwa kundi A kilomita kama 10 ama kilomita 5 na kundi B kilomita kadhaa wakati wa kufanya shabaha. Na kile tulifundishwa ni kujicamouflage, inaitwa camouflage tactics.
Mabika mambo mengine haina maana hapo.
Unajificha alafu unamdanganya adui, unafanya kitu kitakachomdanganya adui aone labda uko hapo ili ajitokeze akuvamie, kumbe hauko hapo. Camouflage. Sasa serikali ya Samia imefika, imeingiwa na uoga, maana haijui inapigana na adui mwenye nguvu kiasi gani.
Ndio hiyo ndio. Huyu
Sasa kitu wanafanya, wamecamouflage, wanataka wa identify, tunaita identify the position of your enemy.
pia namjua kivyake.
Wanataka wajue tuko wapi hasa. Ndio hiyo makelele na kutapatapa kama mtu anayekufa maji wanaifanya.
Ah,
Kitu wanachofanya ni kutustua wajue, kutushtua wajue hawa waandamanaji wako wapi.
huyo babake mwenyewe haruki ni awe upande wake, asipokuwa upande wake basi wanavurugana.
Jamani, tuwapuuzilie mbali. Tukiwasikiliza tuwasikilize, maana ni kwa ajili ya plans tulizo nazo.
Hauruki
Ikiwa ni necessary usikilize, inaweza ikakusaidia sawa.
niweke
Mimi kitu nimepata ni kwamba vitu vitatu nimepata kutoka kwa huyu msemaji.
kama alikuwa anang'ombe kabahatisha labda
Jambo la muhimu la kwanza, wanataka kujua position ya enemy ni gani, tusiiachilie waijue.
nampiga sojua huwa yeye yuko opposite siku zote na yeye.
Jambo la pili wanataka kujua, wamesema waandamanaji watapigana vichwa wenyewe wauane.
Sawa, wacha nitamchekia chekia hiyo moto.
Hili inamaanisha hivi, hii ni kodi wametupatia jamani. Hii kodi wacheni niwafungulie. Hii kodi inasema hivi, wataweka waandamanaji bandia katikati yetu wenye silaha, waliobeba silaha, askari waliobeba silaha.
Mm. Mm. Wanapitia nini hizo vitu, lakini ndio maana mimi nimemwambia wewe fanya vyovyote uende huko kwenye unaenda, lakini
Leo hii babu, kesho nitakuja nikupatie strategy kesho. Sasa hivi nafanya research
uende.
Okay.
ya kitu inaitwa police protocol wakati wamepandikizwa katikati ya watu. Protocol gani wao wanafuata? Nitakuja hapa niwapatie hint kwamba ukiona mtu amevaa hivi na hivi na hivi, ujue huyo ni askari amebeba bunduki, tumwaresti hapo na hapo.
Na wacha asipatikane kesho, tumtumie alafu tumpigie tumwambie
Na kwa sababu amesema sisi tutafumuana vichwa, hao ni askari wametupatia kodi kwamba given a chance, hao ndio watatuua.
sio hivyo. Sasa nyinyi sasa sijui wacha tufanyeje kesho.
Kwa hivyo hao askari tutaua hao kwanza mbele ya kamera.
Kesho tumpigie, tumtumie, tumpigie, tumwambie uko hospitali.
Sawa ndugu zangu, tuko pamoja hapo?
Sasa tuko pamoja.
Hao yule tutamuidentify amebeba bunduki, tutamshika hapo na hapo na tutakanyaga yeye vizuri proper, na tutamwacha hapo maiti na bunduki yake.
Noma mzee. Haina mambo, ngoja boyfriend nitakushtua basi. Acha nitumie mzarili.
Hatutaki kubeba kitu chochote kinaitwa bunduki miongoni mwetu. Kwa hivyo kesho nitakuja tujadiliane, tupeane IDs ya vile ya kuwajua.
Okay.
Na tena sasa hivi babu, tunahitaji tujipange na sisi tutumie akili. Mavazi gani tutavaa? Mavazi yetu yale tutavaa, tuvae mavazi ambayo yanaubana na karibu ya uonyeshe mwili. Kama ni suruali utavaa, basi uvae suruali ambayo kabisa kidogo ni tight, ndio tuone kitu mtu anabeba. Haya ni mambo tunataka, hata kama wataenda waambiane, haina shida, kwa sababu wamepandwa wabebe bunduki katikati ya waandamanaji. Ndio maana amesema watafumwana vichwa waandamanaji wenyewe.
Hawana shida.
Waandamanaji wanafumuanaje vichwa hawana bunduki? Kwani hilo bango limekuwa bunduki babu? Yani sa bango linafumua vichwa vya watu?
Hapana, hapana.
Si ndio sasa inamaanisha wametupatia kodi kwamba watatuwekelea waandamanaji bandia katikati yetu, watufumue wakiwa na marisasi. Sasa wafumue, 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 alafu waseme hao walikuwa wanauana waandamanaji. Tukiwaona askari wale mko hapa, wale mmetumwa makachelo, nye machawa wa CCM, yoyote ananisikiliza asikilize na asikilize proper. Yule tutampata ana bunduki tutamuua, hiyo naye hatudanganyi. Hatutamshika, maana polisi gani tunampeleka? Si hatuna polisi. Sisi tutamuua kwa sababu amekuja kutuua. Na anayekuja kukuua, unapopata nafasi muue yeye kwanza. Ama hiyo sheria haiko? Si hiyo ndio sheria polisi wako nayo?
Sasa
Ndio hiyo tutaenda kuitumia. So sisi tu waandamanaji, jamani, tuchunge ndugu yetu na dada yetu. Watu unaoandamana nao hakikisha unawajua mahali ulikotoka nao, at least ni watu uliwaona, una idea. Na yoyote ambayo utamshuku kuwa mtu hakai kueleweka, huyo ujue ni amepandikizwa. Hao tutamalizana nao, hao ndio watakuwa maiti. Huyu anayekuja na bunduki anakuja na lengo la kutuua. Kwani hiyo bunduki anabeba ni kamera? Hiyo ni silaha bwana. Na amesema watafumuana vichwa. Kina nani watafumuana vichwa? Sisi sio watoto wadogo, tulienda shule. Tulienda shule na shule ikatufundisha ku think twice, ku think quickly, ku make decision quickly. Tunajua kile mmesema. Kwa hivyo napoenda kumpatia mtu mwingine ili achukulie hapo, nataka kusema ushindi uko upande wetu. CCM wameogopa. CCM ni mfamaji anayetapatapa, ndio maana leo hawana hata stand moja. Rais anasimama anasema mimi niliwaua, mawaziri wake, waziri mkuu anasimama anasema hakuna Watanzania waliouawa, waliouawa walikuwa ni polisi waliokuwa na silaha miongoni mwao. Haya maneno yote si ni mambo ya mfamaji aishi kutapatapa.
Sawa sawa.
CCM wametuogopa. CCM hawajui ni adui gani wanapambana naye, na wasiwasi mkubwa wa CCM ni idadi ya watu, idadi ya watu watakaojitokeza katika maandamano. Hiyo ndio wasiwasi mkubwa wa CCM. Yaani hata hawa polisi jamani, tuelewe hivi, taifa letu kwanza halina askari. Ili jeshi la inaitwa polisi ya CCM hii, jeshi la polisi la CCM ili wako 40,100 peke yake, 40,100 ya, I mean 41,000 askari wanaotulinda wako 41,000. Hao ni including walioko huku bara na wale walioko kule visiwani, 41,000. Sasa wewe hata ukipiga hesabu 41,000 juu ya watu milioni 70, wewe unaona chances zako ziko wapi? Unaona chances zako ziko wapi? Jamani, ushindi tuko nao. Yule anayetutia hofu tuzime masikio, tumpige teke, tumtoe huko. Sisi twende mbele. Disemba tarehe 9 tuirudishe Tanzania iliyokuweko na heshima, Tanzania iliyokuwa ikiunguruma Afrika. Afrika wanasikiliza. Mwalimu Nyerere alikuwa akiunguruma pale nyuma akienda Umoja wa Mataifa huko New York akisema Washington DC, watu wote wanamsikiliza. Ndio hiyo Tanzania tunataka tuirudishe, mahali ambapo kuna haki, mahali ambapo kuna usawa, mahali ambapo kuna heshima, mahali ambapo kuna mgao sawa wa uchumi wa nchi, wa mapato yetu, mahali ambapo hatuna maskini. Otherwise, asanteni sana. Nitakuwa hapa chini nikisikiliza na
Usishuke, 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 weka hapo hapo. Usishuke,
Asante sana. Asante.
Patrick Lumumba, kama unao dakika moja mbili tatu kabla hatujampa tena Makaveli.
Au Animo kama ana jambo la kuongezea au Tiga.
Muda wangu ni mchache, lakini kwa vitu ambavyo nimeviona jana na kaka Shesha ameongea vizuri, lakini tukumbuke tusipromoti mauaji. Unajua mtu ambaye unaruhusiwa kumshambulia ni mtu ambaye tayari ameshakushambulia. Kwa hiyo kama tunamkamata mtu unamdisarm, alafu then wewe unamfunga, yani unamfunga kwenye namna ambayo au hata kama ukimpiga lakini uhakikisha hafi huyo mtu, naelewa, kwa sababu ukimuua tena inakuwa jambo lingine. Lakini sasa ndo kama vile nilivyosema jana, yani watu watajiongeza kulingana na mazingira. Nafikiri nitakuwa naeleweka kwenye hizo situation. Nilikuwa na clear hilo jambo. Shesha, nafikiri hapo umenielewa kwamba watu watajiongeza kulingana na mazingira.
Iko sawa, iko sawa.
Lakini tusiseme kwamba statement tuseme statement ya kwamba watu waue nini hivyo. Hiyo nilikuwa na clear. Kaka Shesha kaongea vizuri sana na anapiga nondo sana. Mimi naendelea tu kuhamasisha watu kwamba yani mambo ambayo yamefanyika kwenye nchi yetu, sidhani kama kuna Mtanzania mwenye akili timamu anaweza akabaki nyumbani, kwa sababu statement ambayo imetoka jana Mheshimiwa Rais, kumbuka sasa hivi sheria ya usalama wa taifa imeshabadilishwa.
Sio rahisi, mheshimiwa muuaji labda.
Ya huyu Bimdashi huyu ambaye tapeli, yaani ogopa sana, rais analindwa na kikundi cha waasi. Yaani ni jambo la ajabu sana. Yaani ni jambo la ajabu sana. Yaani hata dunia nzima ukiiambia hawawezi kuamini ambacho kinaendelea. Anyway, mi bado niko busy, nitapanda baadaye kwenye saa 4 4 hivi.
Ah, okay. Haya, asante.
Bado nipo, lakini sishuki.
Lakini usishuke kama uko au bado unataka kutoka kidogo.
Poa poa.
Haya, Animo kama una cha kuongeza au Tiga, TZ guy unaweza ukanini.
Ni
Kwa mtu yoyote huku China anayetaka kupanda na apande, ila hizi akaunti zote zilizokuwa juu hapa jamani, mwafollow kwa sababu ndo kama hivi nondo zinakuwa ndo kama hivi nyingi, na akaunti nyingine zinakuwa zinafungwa, inaweza ikafungwa ya kwangu tukaenda ya Patrice au tukaenda Animo.
kama kuna kitu kingine kwa sababu kama nini unajua vizuri pia
Tujaribu jamani kuwafollow. Alafu makopa jamani, makopa kwa wingi, makopa pamoja na kutap tap kwa wingi, kwa sababu huku mimi naletewa sana notification.
mpaka mkaja baada ya
Yani fahamu. Sasa jitahidini sana, karibuni sana Animo au TZ guy kama mna cha kuongezea, karibuni sana.
Okay. Asante, asante kaka. Then cha kuongezea ni kuendeleza mapambano tu kuelekea tarehe 29. Tusichoke, tusikate tamaa, kama nia zetu zilivyo, kama tulivyopangia mipango yetu, hivyo tu tuendelee kupiga nondo, tuendelee kusikilizana, kuelewana, ili mradi ikifika siku, tumebakiwa na siku tatu tu, siku tatu tu, sio nyingi, siku tatu tu. Kwa hiyo jamani, tujipange, tujiandae, mabango yetu tuyaweke sawa, ili mradi tukachukue nchi yetu. Hicho ndo kilichobaki, hatuna siku nyingi, tumebakiwa na siku za furaha tatu tu kuelekea kwenye furaha, kuelekea kwenye furaha yetu ambayo tumeipambania miezi 5, 6, 7 nyuma, 8 huko. Saizi tushafikia kikomo jamani, tutoke, tutoke. Mabango ndo kitu cha msingi, mabango ndo kitu cha msingi, ujumbe ambao unatoa direction ya kitu ambacho tunakihitaji. Mabango ndo kila kitu, mabango ndo ujumbe wetu, mabango ndo sauti zetu, sauti zetu sisi mabango. Hilo tu naombeni jamani, mabango, mabango ndo sauti zetu. Yaani hapo lazima tukazie sana kwenye mabango, ndo sababu ndo sauti zetu. Kamera zitamulika mabango, wingi wetu na mabango yetu ndo kitu ambacho kitatupa nguvu, na hayo mataifa ambayo wameamua kushikana na sisi ndo watazidi kupata nguvu ya kutusapoti kwa kujua vijana kweli wamesimama na wanaongea na jumbe zao ndo zile, maneno yao ndo yale. Kwa hiyo mimi nashauri tu tarehe 9 tuungane kwa pamoja, kwa wingi, kwa wote, wazee, watoto, vijana, twende tukachukue nchi yetu.
Na waoga weka sura zao pole lake
Asante sana.
Hilo jamani, linatosha.
Haya, asante sana. Animo, una cha kuongezea kabla hatujampandisha hapa Rastempa?
Ndio kama Wakenya vile walikuwa wanafanya.
Ongea tutaka mabango sisi tutafanya hivi mwendeni kule
Animo, naona yupo Rastempa, kama una cha kuongeza basi karibu sana.
Karua na
Nipo kwenye kelele kidogo tu.
Mm.
Asante kwa kunialika.
waiongea sauti kama nataka kuuliza.
Mi binafsi na nilikuwa nimeona kwamba sisi Gen Z tupo na vita na maprimitive.
Sasa sasa
Hawa watu wamezoea kukaa kwenye uongozi na kuongoza watu ambao ma primitive, namaanisha watu ambao sio wasomi. Wazee wetu hawakuwa wasomi, ndio maana walikuwa watukataza tuingie kwenye siasa. Sasa hawa washazoea kuwaongoza wazee wetu wakifanya watakavyo, na wazee wetu wakiona mambo sivyo wanawaletea bunduki na kuwatisha. Na kwa sasa hivi serikali yetu tumewashika pabaya, wameishia kutuletea propaganda.
Nimefungia ndani.
Kama leo nimeona kuna habari ya BBC ambayo alitokea polisi akisema kwamba sisi waandamanaji wa tarehe 9 tumepanga kushika bunduki, kuwapiga bunduki, tumepanga kuchoma minara yote ili kusiwe na mawasiliano, vitu ambavyo havipo, ni propaganda. Na huyu mama sasa hivi akikaa kimya anaonekana mpuuzi, akiongea anazidi kujaribia. Kwanza hiyo hotuba aliyotoa juzi ndo kazidi kujionyesha kwamba yeye ni mpuuzi, ni mpumbavu, hana akili hata moja. Na sijui kwa nini anataka kutuongoza sisi wakati anatuonyesha hana akili, na akashazoea kuwaongoza wazee wetu ambao walikuwa hawajasoma. Ndio maana hata viongozi wa Bongo wanaambiana kwamba wakijua kusoma na kuandika tu kama mbunge unaweza kuingia bungeni, vitu ambavyo sio kwa dunia sasa hivi. Hawawezi kutongoza vijana wa sasa hivi kwa sababu vijana sasa hivi ni wasomi, washazoea kuwaongoza wazee ma primitive na kuwatisha ili wazee wasitoke. Lakini hiyo tarehe 9 tuliposhika pabaya, polisi wanachoongea wanaongea ili kututisha, hawana uwezo wa kufanya lolote kwa sababu walichokifanya wenyewe wanajilaumu. Sasa hivi wanacholeta ni power ya propaganda na kutuletea uoga na kutubrainwash. Kwa hiyo cha kufanya sisi tusiogope chochote, kama tarehe 9 tunatoka au tarehe hiyo iliyopangwa Disemba 25, watu tutoke, kwa sababu hawa watu ni wanyama, hawana akili ya kutuongoza, watazidi kutudidimiza, tubaki kwenye umaskini uliokithiri.
Kuna Disemba 25 kaka, kaka samani, kaka samani, kaka samani, kaka samani. Hakuna Disemba 25, ni Disemba 9, Disemba 9. Hakuna Disemba 25, Disemba 9. Hatutaki Disemba 25, Disemba 9. Tumesema Disemba 9.
Sawa, kashakuelewa. Sawa, itakuwa labda kakosea tu katika matamshi. Haya, tuendelee.
Sasa hiyo Disemba 9 inabidi, na Disemba 9 watu wakitoka, inabidi tujitahidi kurekodi matukio yote yawe documented. Kama una simu, kuna tukio nini, kila kitu kiweze kukua documented na tuweze kulindana wenyewe kwa wenyewe. Ukiona mtu anafanya tukio lolote unamzuia ili wasipate la kuongea. Ukiona askari anataka kumshika mtu au kumpiga, una document, una rekodi kila kitu. Yeah, kwa sababu tulipofika sasa hivi hatuwezi kuongozwa na hawa watu waliokaa kwenye hizi nyadhifa na wapo kibatili, na hatuwezi kuwakubali, na tukiwaita kama mbunge, tukisema huyu mbunge au huyu rais, no, inakuwa tumekosea, tumejikosea sisi wenyewe na vizazi vyetu, kwa sababu hawa watu ni maadui zetu na wanatutangazia vita ili tuogope, wakati uwezo huo hawana uwezo wa kuweza tena kumuua mtu wakati mtu hatuchomi kitu chochote.
Ameshika na document sasa ndo itakuwa ni hilo hilo.
Tumetoka kwa maandamano ya amani na katiba imeturuhusu. Na hawa watu ni maprimitive, hawajasoma wengi wao, wamezoea kuwaongoza viongozi nini, wazee wetu wa zamani. Mimi naomba niishie hapa jamani, mwingine anaweza kuendelea.
Haya, asante. Hilo kwenye swala hilo na kuunga mkono moja kwa moja, ngoja nikupe makofi. Unajua asilimia kubwa, na ndio maana na sisi unakuta wazee wanakuta wanatununia, wengine wametukasirikia. Unajua sie baadhi yetu tumetengwa na familia kwa sababu ya hizi harakati, kwa sababu wao wazee wetu walishazoea wao kutishwa, ukifanya hivi unatishwa hivi, unanifahamu? Sasa hilo sio jambo la kwa mtu anze kuogopa jamani. Makopa na nini kwa wingi na kutap tap kwa wingi, naletewa itakuja kushushwa si muda mrefu. Sasa hivi nishapewa tena dakika 5, zimeshuka 5 na apili tu kila wakati. Sasa hili swala ndugu zangu, yani tusije katuvunja moyo, tusije tukaja tukavunjika moyo kwa hawa wazee wetu huko mitaani, au kuna wazee wengine tunao mitaani au majumbani wana uwezo wa wanatushawishi sana. Mimi nimetumiwa message na wazee karibu wote, nimeambia bwana fuck off. Unanifahamu? Kwa sababu mimi sijali, mimi ninachoangalia ni haki na ninaangalia ni future. Huyo huyo mzazi akiumwa, yeye akitaka 300,000 400,000, haendi kwa hao CCM, haendi kwa hao viongozi, na hata akienda huko hospitali hatibiwi.
Mjanifahamu, anarudi tena kwetu sisi tunaenda kuhangaika, tunaobeba mizigo, tunaofanyaje, tulokosa ajira. Sisi ndo tunaenda tunawahangaikia. Sasa hili swala lilozungumza hapa Rastempa ni jambo ambalo liko very sensitive. Unanifahamu? Sasa sisi tusivunjike moyo, tusonge mbele. Kaka Sesha, kama una jambo la kuongezea karibu sana.
Kile ambacho nataka kuongeza na nafikiri hiki tunaweza tukakijadili pia.
Nakupa karibu hata dakika 5 au 7. Wewe endelea.
Asante. Asante. Kile ambacho tunaweza kuongezea ni kwamba ikitokea tuone askari yoyote ana arrest mwandamanaji, unless huyo mwandamanaji ametoka barabarani na ameenda kuvunja nyumba ama duka ama amechoma kitu, tumeona kwa macho akichoma na askari aje amuarrest, tunaweza tukawaruhusu askari kuarrest. Lakini askari atakayekuja kuarrest mwandamanaji ambaye yuko barabarani akiandamana, hiyo aliyeshikwa tutamfanya askari wamwachilie, kwa sababu maandamano haya yamepewa taarifa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Maandamano haya yamepewa taarifa kwa balozi zote zilizoko nchini Tanzania. Maandamano haya yamepewa taarifa kwa viongozi wote wa ngazi za juu akiwemo huyo rais bandia. Anayo taarifa ya maandamano. Kwa hivyo maandamano haya ni halali. Maandamano yetu ni ya amani. Hatubebi petroli. Nataka tuelewane. Hakuna mwananchi anabeba petroli. Wanaobeba kiberiti atabeba kiberiti kama ni mvuta sigara, yeye na uraibu wake huo, atabeba kiberiti cha kuvutia sigara yake. Hatubebi silaha ya aina yoyote. Hatubebi kisu, hatubebi bomu la petroli, hatubebi silaha yoyote. Silaha yetu tutakayoibeba tarehe 9 ni moja peke yake. Tutabeba bango, tutabeba bango na tumelinakili vizuri matakwa yetu tulio nayo. Silaha ya pili tutakayobeba ni mioyo na ujasiri wetu, tukiwa na hamu na nia ya kuikomboa nchi yetu, kuirudisha katika utawala na mikono mizuri, sio mikono ya watu wanaowapiga risasi wa Tanzania. Rais yoyote baada ya 2025 atakaye kuja kutuongoza, yeyote atakayewahi kuruhusu askari polisi kumpiga mwananchi risasi bila sababu maalum, huyo rais siku hiyo ndio tutamtoa katika madaraka. Tukubaliane kabisa hapo. Mtanzania yoyote haruhusiwi kuuawa, hata yule jambazi sugu ambaye anaiba, ikiwa ni lazima apigwe risasi, basi avunjwe miguu, avunjwe mikono, anyang'anywe, apokonywe silaha aliyo nayo, apelekwe mbele ya haki, mbele ya mahakama, ahukumiwe. Katiba yetu ni clear kabisa. Katiba yetu inasema not guilty until proven guilty. Kwa hivyo yoyote ambaye ni mshtakiwa, yoyote ambaye amekamatwa na askari wa polisi hafai kuteswa. Askari wa polisi kazi yao ni kuenforce law, sio kuhukumu. Tunayo mahakama. Ndio maana tunataka tubadilishe muhtabali wote wa nchi yetu wa uongozi. Kuweko na mahakama ambayo iko independent. Independent. Hii mahakama haitegemei rais amesema nini. Mahakama iwe mahakama inayoangalia ushahidi na sheria, ushahidi uliouleta na vile sheria inavyosema. Tuwe na bunge ambalo ni independent, bunge ambalo halimtegemei rais, bunge ambalo linaweza kukataa mswada wowote ambao rais ama wabunge wa kutoka chama cha rais wameuleta unaowakandamiza Watanzania.
Tunahitaji tuwe na kumpunguzia rais madaraka, rais aweze kukaguliwa. Lazima tuwe na checks and balances. Rais hawezi kuwa na madaraka ya kuamrisha hadi bunge, analiambia bunge kitu anataka lifanye.
Samani kidogo, samani kidogo kaka Shesa. Ne Okonkwinyo si ndo nani? Zima mic. Zima mic. Ukipanda mtu zima mic. Zima mic moja, zima mic mbili, zima mic tatu, mimi nakushusha. Endelea kaka.
Yeah. So hatuhitaji utawala ambao yani muhimili mmoja ni mkubwa kuliko muhimili mwingine. Jamani, hii dunia ilitoka katika utawala wa aina hii. Utawala wa aina hii ulifanya vizuri hiyo miaka ya 1960s kwa sababu watu wote walikuwa primitive. So ulihitaji utawala ambao kidogo ni authoritarian ndio uweze kuwatiisha wananchi, kuwaweka katika line. Lakini 21st century hauhitaji authoritarian presidency. Unahitaji utawala ambao unamcheki president. President is not above the law. Tungelikuwa katika hii katiba, Chama cha Mapinduzi hawa wamerekebisha hii katiba, wamekubali, maana wamekuwa na wabunge wengi kwa miaka hii yote, wangekubali kurekebisha mchakato unaoruhusu rais kupelekwa mahakamani, uchaguzi kupingwa na kukontestiwa mahakamani, leo hii tusingefika hapa. Leo hii tungekuwa na mahakama huru, then leo hii wananchi wangeenda mahakamani, wangedai haki zao kupitia mahakama, kupitia wawakilishi. Kama tungelikuwa na bunge huru, bunge ambalo haliamulishwi, bunge ambalo sio linakontroliwa na rais, tungeliweza kwenda bungeni na tukawaambia wabunge wamwimpeach rais. Lakini kwa sasa hivi rais huyu hawezi kuwa impeached. Hii ni katiba mbaya tuko nayo, na CCM inaipenda hii katiba kwa sababu wao CCM inawafavor. Wao CCM inawafanya watutawale. Wao CCM inawafanya watukandamize. Ndio maana tunataka tuibadilishe kwa kuing'oa CCM katika mamlaka. Kuing'oa maana yake kuiondoa isiwahi tena kutawala. In fact, once tumemtoa Rais Samia, amevunja serikali yake, amevunja baraza lake la mawaziri hawa bandia, amevunja ili bunge bandia, tutaanza upya. Hata ambao hawajielewi sasa hivi wataelewa tunaelekea wapi. Tutaibadilisha hii nchi yetu jamani. Nchi yetu haitakuwa inafanya maendeleo kwa kutegemea mikopo. Nchi yetu ina rasilimali ambazo zinaweza zikabadilisha maisha ya kila Mtanzania. Kile tunahitaji, hatuhitaji pesa, hatuhitaji mabilioni ya pesa. Tunahitaji viongozi wenye akili wanaoipenda Tanzania, ambao Tanzania iko katika moyo wao, ambao wanaifikiria Tanzania peke yake, ambao hawalali usiku na mchana, wako mikoani, wako kila mahali, wanapanga mipango ya kuhakikisha kwamba rasilimali tulizo nazo ambazo Mungu alitupatia bure zinatumika kuwanufaisha Watanzania wote milioni 70. Zinatumika kujenga shule za maana za watoto wetu kusoma, kuexpand vyuo vikuu, kufanya vyuo vikuu viwe karibu kila mkoa, ndio Watanzania wengi wapate elimu, kutelemsha elimu ya vyuo vikuu kuwa affordable kwa wananchi wengine, kufanya elimu ya msingi na elimu ya sekondari iwe free. Hiyo ni responsibility ya serikali, na ndio serikali tunayohitaji. Hiyo haihitaji pesa bwana, hiyo inahitaji watu wenye akili, wenye mipango, sio pesa. CCM haina akili, CCM haina mipango, CCM haiwezi kutusaidia, wala CCM haiwezi kutupeleka katika breakthrough level. Hizi almasi hizi zitaishia kuchimbwa kibinafsi.
Hawa wanafunzi tunawapeleka vyuo vikuu wataishia kusoma masomo ambayo haisaidii kukua kwa hili taifa letu. Taifa letu lina vijana wenye nguvu, shupavu, wakakamavu, wanaoweza kuliinua taifa hili, kuinua uti wa mgongo wa taifa, wakipewa vitu vya kuwasaidia. Asante sana host, naomba nichukue simu hapa ya kiofisi, alafu nitarudi baadaye kama dakika 5.
Ah, okay, sawa, karibu sana. Haya. Haya, sawa. True Justice, karibu sana. Nawe tusikie maoni yako.
Naomba nichukue simu ya ofisi tafadhali, nitarudi dakika 5.
Haya, okay, hamna tabu. Haya, tuko pamoja. True Justice, karibu sana.
Na nashukuru sana. Kwanza nianze kwa kuwasalimia ndugu zangu wazalendo, wana mageuzi wenzangu, habarini za jioni.
Sauti yako naona iko chini sana, ungepandisha juu kidogo.
Nasema nianze kwa kutoa salamu kwa wana mageuzi wenzangu na wasalimia habari za jioni.
Ah, nzuri sana tu. Karibu, karibu sana bwana.
Asante. Asante. Uzuri wa siku hizi tumekuwa live, hata kama mtu ameanzisha siku hiyo hiyo madam anazungumzia jambo la ukombozi, wengine tumekuwa watu wa kupanda.
Mi mbona unikumbuki mi babu?
Niwapongeze ambao mmekuwepo.
Mi sipendi sana, mi napenda kurekodi nilikuwa, lakini mi ni mtu wa muda mrefu tu.
Kwangu mgeni, sijui kama tunafahamiana anyway.
Ah, mi mbona nakujua we. Mi sio mgeni, mi nipo toka enzi za Boke. Sema mi ndo nilikuwa Bin Harun alafu Prince Babu, sasa hivi nimekuja na babu.
Okay.
Nkaja babu yetu.
Basi nishakukumbuka, basi nishakukumbuka.
Eh.
Anyway, hili ndio jina lilikuwa geni kwangu.
Karibu sana.
Sasa na mimi niende kwenye mchango wangu. Niwapongeze tu watangulizi. Kaka aliyepita hapo Shesha ameongea vitu conscious sana ambavyo kwa watawala wetu tunavikosa. Ndugu zangu, wasiwadanganye mtu. Kuna vitu mimi binafsi najiongelea binafsi vinaniumiza sana kadiri siku ninavyoviona. Nimekuwa mtu mjasiri sana, nina hekima kwenye kuyachanganua mambo, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, kuna wakati hata nakosa hekima, najikuta naongea lugha ngumu sana. Kwa nini? Yanayoendelea yanaumiza. Yanaumiza kwa nini? Watu wenye busara na hekima wamekaa kimya kipindi ambacho wasio na busara ndo wamejipa madaraka na mamlaka ya kuongoza nchi. Ni hatari sana, taifa linakimbilia shimoni. Sasa tunafanyaje? Ni sisi kuchukua hatua wa Tanzania, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa Tanzania. Hata ungeenda wapi leo hii ukakuta pazuri vipi, waliijenga wenyewe hiyo nchi. Sasa hatuwezi kusubiri Mungu siku moja atushushie miundombinu bora, atushushie maji safi na salama, atuletee elimu bora, atuletee huduma za afya bora zinazopatikana kwa wakati, kwa uhakika, vifaa tiba vya kutosha, wataalamu wa afya wa kutosha. Lakini hatuwezi kusubiri siku Mungu atushushie kutoka mbinguni maisha bora kwa kila Mtanzania. Ubora wa maisha sio wote tuwe matajiri, lakini kuwa na uhakika wa ukiamka unajua utapata chai ya asubuhi, utapata chakula cha mchana na cha jioni, na mahali pa kujisitiri unapyo, ili kutekeleza yale mahitaji ya msingi. Hauwezi kwenda kukesha kanisani wala msikitini ukisubiri hayo mahitaji yaje, isipokuwa ni wewe kuchukua jitihada. Wapi tumefeli? Wapi tumefeli? Hatuwezi kuwa muda wote tunaongea kwa ukali tu, tuongee hata katika lugha za busara. Tunataka kusema kwamba tumefeli maeneo haya. Ni pale ambapo tumeruhusu watu wachache waone hii nchi ni mali yao binafsi na wengine sisi ni wapangaji au ni watu tunaohitaji hisani, na tukatengeneza yakawa mazoea. Nafikiri mnafahamu kwamba siku zote mazoea yanajenga tabia, na ndicho ambacho kinatokea Tanzania.
Sawa sawa.
Mnafikiri kwa nini leo Samia anazungumza mambo ya kwa mazoea? Anazungumza mambo as if hii nchi ni familia binafsi. Yaani alichokuwa na kwa mfano mzuri kwenye hotuba ya jana, Samia ni kana kwamba alikuwa anaongea na familia yake pale nyumbani, ana Abduli, Wanu na hao wengine sio kina Mwanajenzi, sio Mwanagenzi na wengine. Yaani as if ni kikao cha familia nyumbani, sio hotuba ya kuipeleka kwa nchi, kile alichokifanya jana. Sasa mnaweza mkachukulia labda kimekuja by default. No. No, haikuwa kwa default, yani haikuwa kwa bahati mbaya.
Strategy.
Ile imekuja strategically. Kwa nini? Walishazoea kwamba Watanzania ni watu ambao tuna uwezo wa kuwaburuza. Kwa nini tunaweza kuwaburuza? Mimi ndo amiri jeshi mkuu, ninaweza kutoa amri kwa majeshi ya ulinzi na usalama wakafanya chochote kwa ajili ya kuniprotect mimi. Na kingine Nimeona kuna watu wamekuja na hoja huko. Samahani kaka, sijui nimepewa muda gani ili nisijikuta naongea na
Ah, wewe endelea, endelea mpaka nitakapokusikia. Wewe endelea, endelea. Kila mmoja anampa dakika 5 mpaka 7 aongee.
hamna shida. Sawa, niombe wengine tu tap tap screen ili tu share na wengine waje kwenye live hii.
Ah, sawa. Tu tap tap na kushare, alafu vile vile tu follow hizi account zinaopanda juu. Ni nondo hizi mnazisikia. Tuko watu karibu 28. Tulikuwa karibu watu 50 kwa sababu tumeacha kutap tap na kutuma makopa kwa wingi. Ili maana yake live zenyewe zinashushwa hizi. Sisi ndo tunatakiwa tuiprotect. Mimi hapa nimeona kule watu wameshushwa, nikaja nikaifungua ya kwangu. Mimi mwenyewe nimeripotiwa chini ya mara 10 hapa. Nimejaribu kuifanyaje? Ku appeal ndo mpaka sasa hivi ipo. Sasa tukiendelea kutuma makopa kwa wingi pamoja na kutap tap, ndo nondo kama hizi tutapata kuzisikia. Karibu endelea bwana kaka True Justice.
Asante. Asante. Kwa hiyo nataka tu kuambia hawa watu hawaendeshi nchi kwa sheria tena, hawaendeshi nchi kwa utaratibu, hawaendeshi nchi kwa katiba, badala yake wanaiendesha nchi kwa mazoea yale ambayo wanarithishana. Hatuna experience ya chama kingine kwa kushika madaraka, useme kuna namna wanaweza wakajifunza kutoka kwa chama kingine ili wao wajifunze waendeshe kwa namna nyingine. Kwa hiyo wamekuwa wanaendesha kwa mazoea. Alikuwa Kikwete kwa utawala wake akafanya hivi, akaja Magufuli naye kwa sehemu yake. Kwa hiyo sasa ni wanarithishana mazoea, sio sheria tena. Sasa kwa nini wanarithishana mazoea? Ni kwa sababu Watanzania tumetumia mwamvuli wa amani kuweza kuburuzwa. Sisemi tusiwe tuna amani. Amani ni tunu, ni jambo la muhimu, lakini amani haitoki mbinguni ikashuka tu kwenye ardhi tukasema hii ndo amani. Kuna vitu au kuna viambata vya msingi vya kufanya amani iwepo. Yaani sawa na sasa hivi unasema tu nataka kula ugali, ugali uji. Hapana. Au unataka kula ugali ukichukua unga uwe ugali. Kuna mchakato wa kupitia ili kuufikia ugali. Kuna moto, kuna maji, kuna chombo, lakini kuna hatua za kusonga ili uitwe ugali. Sasa ni sisi tunachokifanya ni kwamba tunatamka tu ugali. Nini kinachopelekea ugali uwepo? Unga hamna. Hivi unataka ugali upikwe kwa miujiza? Tunahubiri sana amani. Amani inatokana na nini? Amani inatokana na kila mtu kwenye eneo lake anapata kile ambacho ni haki yake, anatoa kile ambacho kinamhusu haki ya mtu mwingine. Yaani ili uwe una amani au uishi kwa amani, watendee haki wengine na wewe utendewe haki. Kwa msingi huo utapata wapi sababu ya kuiharibu amani? Ninaye ndugu yangu babu hapa, amefanya kazi kwangu, tukakubaliana nitamlipa shilingi 500. Akimaliza nikampa 500 yake. Ana sababu gani babu ya kugombana na mimi? Kwa sababu amefanya kazi, kwa maana ile kazi niliyompa ndio ilikuwa haki yangu, amemaliza. Ninampa haki yake kama sehemu ya stahiki yake ambayo tulikubaliana. Hakutakuwa na sababu ya ugomvi. Kwa nini ninaleta mifano soft soft hivi kabla tuende kwenye mifano migumu? Tuna watu wanapita kwenye hizi live wana vichwa vigumu sana kuelewa, wakiamini sisi tunaozungumza haya hatuitakii mema nchi yetu.
Kweli.
Ndugu zangu, amani haiji kwa miujiza. Hakuna miujiza inatengeneza amani. Sisi muda mwingi ambao mmetupitisha watu wa CCM tumekuwa tuna utulivu ambao wakati mwingine haujengwi tu kwa sababu ya kuwaogopa sijui, no, unajengwa na ustaarabu ambao waasisi wa taifa hili inawezekana wana mchango mkubwa kwenye hili, lakini pia sio tu waasisi, Uafrika wetu pia umetujenga, hasa ule namna ambavyo tuliishi zile zama za mawe za mwingiliano wa makabila, kumetuletea huu utulivu ambao tunao, sio amani tu, utulivu. Kwa sababu amani ina comprise vitu vingi, inajumuisha vitu vingi. Cha kwanza, ili iitwe amani ya kweli, kuna kitu kinaitwa peace of mind, utulivu wa akili. Unaupata wapi utulivu wa akili kukicha? Huelewi siku yako inaanzia wapi inaishia wapi. Kwa nini? Mazingira ya kukufanya upate mahitaji yako ya msingi ni magumu mno kwenye nchi ambayo kuna watu wanatandika pesa, wanalalia pesa, wakiamka akienda baa anaweka pesa, yani anaishi maisha ya kufuru. Inawezekana mfano wa baa sio relevant, lakini ninachokizungumza kuna watu wanakoga pesa, na hizo pesa sio dhambi mtu kuwa nazo, lakini hawazipati katika njia ya haki, wanapita shortcut, wanachota fedha kwenye kodi za wananchi ambazo hizo pesa zilipaswa zijengwe vituo vya afya, zijengwe shule. Hizo pesa wao zinaingia kwenye matumbo yao na hawachukuliwi hatua za kisheria. Hao watu wana access ya kuishi kwa maana ya kutibiwa Ulaya kwa kodi za wananchi, nyumba wanazoishi kodi za wananchi, usafiri wanaotembelea magari hadi ya milioni 480. Ana ulinzi, lakini bado anatuibia. Anayekuibia wewe, kula yako ya siku ni shida, na anakwambia ufanye kazi, jiajiri.
Kula yako ya siku tu yenyewe ni shida. Miundombinu ya basi, ukiamka unajua una sehemu unaanzia wapi. Serikali imeshatengeneza mazingira, labda masoko, viwanda viko vya kutosha, kiasi kwamba sasa wakisema fanyeni kazi na mfanyi, wana sababu za kuwalaumu, kwa sababu mazingira ya kujiajiri ni mengi nje na kutegemea kuajiriwa labda serikalini au kwenye ajira rasmi. Ziko ajira zisizo rasmi, umeenda umefutafuta glass kiwandani wapi, umepata hela, maisha yanaenda. Lakini sio tumepata hela, uhakika wa kuipata hiyo hela upo, kwa sababu mzunguko wa fedha unavyokuwa mkubwa ndivyo unavyorahisisha maisha ya watu ya kila siku. Lakini kwenye nchi yetu kila kunapokucha unafuu unakuwa kwa wale lile tabaka la matajiri. Kwa nini? Kwa sababu matajiri walio wengi nchi hii ni wanasiasa. Matajiri walio wengi nchi hii ambao sio wanasiasa wana ukaribu na wanasiasa, na ndio maana wanasiasa wanachukua hizi mali, wanaiba, wanaenda kuwekeza, hawaandiki majina yao, wanaenda kuwekeza kwa matajiri wengi. Na ndio maana nchi hii ili uweze kuishi kwa amani na uhuru tajiri, lazima uwe na vinasaba na CCM. Sio kwamba matajiri wanapenda sana kuwa CCM. Mfumo uliowekwa ni mfumo wa kitapeli tapeli, wa kiuni kiuni, halafu watu hawataki waseme. Sasa haya tukiyasema tunaonekana hatuitaki amani nchi, hatutaki amani, hatutaki nini. Na kuna kitu leo binafsi kimeniumiza sana. Kimeniumiza sana kwa nini? Nilisikiliza hotuba ya Samia jana, ni miongoni mwa hotuba mbovu sana kutoka kwa mtiririko wa marais tumewahi kuwa nao nchi hii, lakini hata tu Afrika Mashariki hapa nimewahi kusikia hotuba za kidikteta, lakini sio kama ya Samia.
Ubakisha dakika 2.
Asante. Lakini sio kama ya Samia. Sasa leo nimesikiliza press aliyoifanya msemaji wa jeshi la polisi Bwana David Misime.
Nisikia.
Ametoa views 12 kwenye yale aliyo 13 kwenye yale aliyosema, ambayo wameyafanyia uchunguzi na kujiridhisha kwenye haya tunayoyaita sisi maandamano. Kwa haraka haraka tu nichukue yale ya muhimu ambayo nimeona sasa naweza nikayaongelea hapa na kwingine ambako nitakuwepo leo. Anasema sisi tunasema maandamano yatakuwa ya amani, lakini kuna watu tumewaambia wale ambao hawajui kutumia silaha watawaacha wenye wanaoweza kutumia silaha ili wazitumie vizuri. Maana yake kuna anamaanisha tuna watu wana silaha tunaenda kuzitumia hiyo tarehe 9 leo kwenye hiyo press ya msemaji wa jeshi la polisi.
Nisikia.
Review yake ya pili anasema tumeunda vikundi kwa ajili ya kwenda kuiba kwa sababu tuna njaa, na tunasema kwenye hizi live kwamba sisi tuna njaa, hiyo siku tuna vikundi tumeviandaa kwa ajili ya kwenda kuiba, ndio tunachokisema na tunasema hadharani. Ya tatu anasema tumeandaa vikundi kwa ajili ya kwenda kuchoma vituo vya afya, lakini anaita yeye mwenyewe anasema tunasema hicho tunachodai tunakiita maandamano ya amani, kwamba tunahamasishana tunaenda kuchoma vituo vya afya. Sasa nikaa najiuliza hivi hizi press ni yako mengi yameongea kwa haraka haraka tu nimalizie dakika 2 zangu.
Ndio.
Wanataka kumfurahisha nani? Wanataka kumfurahisha nani? Kwa sababu hata ukirejea kilichofanyika tarehe 29, sio kweli kwamba hao waliotoka walikuwa na hiyo nia ovu ya kwenda tu kwenda kuharibu mali ndio ilikuwa limeenda limedhamiriwa hilo. Kuna madai ya msingi ambayo hayakupewa kipaumbele. Majibu ya hayo madai yakawa ni kushambulia, kuwapiga risasi. Walianza kupiga risasi mapema watu, hasira za watu, wananchi wenye hasira kali, na pia hata wasio na nia njema nao wakaingilia humo humo, yakaenda kutokea yaliyotokea ya uharibifu wa mali, na nyinyi mkaingia kwenye uovu mwingine na ushetani wa kwanza kuua watu. Sasa haya mambo tukiendelea kuya entertain hawa watu wakisema haya matamko tunaogopa, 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 hawa watu wataendelea kutuchukulia sisi hivi hivi na tutaendelea kuburuzwa mara tano ya ambavyo tumeburuzwa. Kwa tamko la jana, kile alichokiongea jana Samia, ana nia ovu na hii nchi, na mimi niwahakikishie, hasa ndugu zangu ambao tuko upande wa Tanganyika, sina shida na Wazanzibari, sina shida na nyinyi, sina shida na nyinyi, na nisinukuliwe vibaya.
Adui yetu CCM wote, Zanzibar, Tanganyika, wote adui yetu CCM. Tuendelee.
Ndio nasema naanza kwanza na huko Tanganyika. Zanzibar mmeburuzwa sana na CCM na hata 2001 mliuawa. CCM mpango wao ulikuwa muovu na ukapelekea mkafa. Lakini pia naiona nia ovu ya kuendelea kuididimiza Tanganyika mara tano ya ambavyo Zanzibar imekuwa ikinyonywa.
Kabisa.
Sasa tusipochukua hatua sasa hivi, hakuna mwaka tutakuja tufanikiwe.
Huo ndio ukweli.
Hatulengi kwenda kumuumiza mtu kwa maana kama ambavyo wamesema polisi, tuna vikosi vya wenye silaha. Hakuna mtu mwenye silaha, na akitokea huyo sio wa upande wetu, ni mtu ambaye amepandikizwa kuja kuvuruga ionekane tulikuwa tunakusudia kuharibu amani. Tunaendelea.